Kuna elimu ya mambo ya healing and deliverance ambayo Wakristo wengi hamuijui. Tunapofundisha swala la uponyaji na kufungua vifungo, kuna elimu pana sana. Niseme hivi, shetani yuko rohoni, haonekani. Pepo wako rohoni, nguvu za giza ziko rohoni. Ndio maana Biblia inasema vita vyetu sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falume na mamlaka na wakuu, na juu ya wakuu wa giza na juu ya majeshi ya pepo wabaya. Kwa hiyo tunapambana na falume na mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya. Biblia inasema katika ulimwengu wa roho. So shetani vita yake anaianzia rohoni, lakini kuna kitu watu hawajui. Shetani anapoanzisha mashambulizi rohoni, anapoyaleta kwetu huku, anachagua kutumia zana zifuatazo. Na lengo la kutumia hizi zana, hataki wamshtukie ni yeye. Shetani hapendaji watu wamjue ni shetani. Shetani hapendi kujulikana ni shetani. Kama unadhani ninachokisema ukielewi, nenda mlevi njiani amelewa, afu mwambie wewe mlevi, uone mtakavyogombana. Na anajua kabisa amelewa, lakini atakwambia nani mlevi? Nani mlevi wewe? Nani mlevi? Nenda hapo, watu wamekaa usiku pale, wako uchi, wamevaa nguo zao, wamevaa nguo za wadogo zao. Kamuone tu mdada hapa amevaa sketi inaishia ilipoanzia, mwambie wewe kahaba, uone mtakavyogombana. Na yuko eneo ambalo linaeleweka kabisa ni eneo la makahaba, lakini atakataa. Nani kahaba wewe? Kahaba nani yako? Mfano hivyo atakutukana sana. Hii kupe picha, shetani hataki kujulikana. Hataki kabisa. Shetani anataka kiumbiumbi ambacho kina sifa, lakini ana kawaida nyingine ya kujificha. Shetani akitaka avuruge familia, hawezi kuja pale sebuleni mkiwa mnakula akamwambia mimi ni shetani mwenye mapembe 400, mimi ni shetani mbaya, nataka kuvuruga hii familia. Haji hivyo. Ila atakapokuja shetani, anakuja kwenye vitu vizuri ambavyo hamwezi kujua ni shetani. Kwa mfano, ukienda kwenye maandiko, maandiko yanasema wakiwa mezani wanakula, shetani akataka kwenda ili Yesu akamatwe. Hakujitambulisha pale mbele kwamba mimi ni shetani. Maandiko yanasema Yesu alipompa tonge Yuda, shetani akamwingia Yuda. So shetani alikuwa kwenye nini? Kwenye tonge. So simple, ukimkuta mtu ambaye anasimama kwenye usomi unamwambia kwenye tonge kuna pepo, atakwambia una akili. Hili ni tonge. Kwa sababu mambo ya rohoni yakitaka kuaffect watu wa physical, yanatumia vitu vya physical, lakini ndani. So maandiko yanasema ni Yesu alipochukua tonge akampa nani? Yuda. Shetani akamwingia Yuda kupitia nini? Tonge. So shetani anatumia vitu vifuatavyo, anatumia vitu vya kawaida, lakini chanzo cha mkakati kinatoka rohoni, kinatoka kuzimu, katika hali isiyoonekana. So nimetoa mfano, shetani akija pale nyumbani anataka kuwamaliza, simple tu. Mnaweza kuwa mmekaa kwa amani pale, ghafla ukashangaa unakamata tu, au mtoto anakamata tu TV kidogo tu inapasuka. Kumbe pepo lilienda likakaa kwenye TV, na shetani anajua hii TV ni mpya na mliipata kwa mkopo. Nisikize kitakachotokea. Mimi nahangaika, nakopa pesa, na kumbe kama angetulia, Roho Mtakatifu angemwambia no, no, there is a demon. Watu wengi ambao unadhani ni wao, sio wao, ni pepo. Shetani hawezi kuja pale shuleni akwambie kuanzia leo nakufelisha. Akwambii, anatafuta rafiki mkorofi aliyepinda, anamfanya rafiki yako. Ndio unashangaa baada ya kusoma anasema mwende viwanja. Baada ya kusoma anakuambia kwani tunasomea taifa, unasomea kijiji. Wewe utajua nani shauri ni fulani, lakini ni sauti ya shetani. Naandika, shetani akija, shetani anaanzishaga vita rohoni, anavidhihirisha kupitia A au A watu. The same alivyomuingia nani? Yuda, au alivyomuingia Petro. Yesu ndio maana alipomkemea Petro, watu wengi wanashindwa kuelewa kwamba Petro aliwahi kuwa shetani. Hapana, Petro hajawahi kuwa shetani. Lakini tunaona Yesu akimwambia toka nyuma yangu shetani, hauyawazi yaliyo ya Mungu. Lakini anaongea ni Petro. So watu wote waliona kama Yesu ame overreact. Anamwambiaje Petro shetani? Kumbe Yesu pale pale aliona sura shetani ndani ya Petro. So shetani anapotoka kuzimu anatumia watu. Na lengo hii ni nini? Ni kujificha. Kwa sababu shetani akitokea live akwambia, hey, nataka uanze kuiba, hautamkubalia. Yeye atamtumia rafiki yako akushawishi mwanze kuiba.
Lakini namba mbili, shetani anatumia nini? Sayansi sana, tena katika zana hizi sana anatumia sayansi. Namba tatu, shetani akija awaathiri wanadamu, anajificha katika hali ya hewa. Namba nne, shetani anajificha katika matukio ya kijamii. Sasa yapo mengi, lakini naweza kuongelea haya. Haya ni mambo yanayodanganya watu. So utasikia sio shetani. Namba moja nimesema anatumia watu. So utakuta mtu anakuambia yule ni mama mkwe, mama mkwe ndiye amesababisha. No. So watu wengi leo mna bifu na mabosi. Watu wengi leo mna ugomvi na mshirika mwenzio. Watu wengi leo mna mgomvi na mmeo au mkeo. Watu wengi leo mna ugomvi na jirani yako. Watu wengi leo mna ugomvi na rafiki na fulani. Na ukifikiri ni rafiki na kumweka rohoni kama rafiki. Wengine hadi mnaenda mbali, mnakuwa na ugomvi na mzazi na kumweka kwenye akili mzazi. Listen, shetani hawezi kukuambia ni mimi. Na ngoja nitengeneze statement. Watu wote ambao mna vinyongo na watu, watu wote ambao mna maumivu kwa sababu ya fulani, huku ndani ya kichwa chako akiwemo fulani, hautakujaga kupona mpaka kaburini. Utakonda, utakuwa na vidonda vya tumbo, utazeeka kwa sababu ya kukunja sura, huna amani, utakuwa na mudi mudi na hasira, pressure itapanda, utaishi maisha ya shida kwa sababu kwenye kichwa chako yuko ex-boyfriend wako, kwenye kichwa chako yuko girlfriend, kwenye kichwa chako yuko fulani pale jambazi sio nani. Listen, huwezi kumuua shetani kwa kumwangalia asiye shetani. Uwe kama Yesu akiangalia anasema shindwa shetani. Utakapoanza kumjua shetani ndani ya mtu na kumwattack shetani sio mtu, one day utakumbatiana na huyo mtu. One day mtashangaa mnasalimiana. One day mtaanza kupatana. Lakini umeendeleza bifu la kibinadamu, shetani anakaa pembeni na wacheka wote wawili. Kwa sababu shetani hataki ajulikane, hataki. Yuko nyuma. Nampenda Yesu. Yesu akamwangalia Petro. Petro ni mtu wangu Bwana. Petro huyu hawezi kunifanyia mambo. Akasema no, Petro mimi namjua. Ifike eneo nao useme mume wangu namjua, mke wangu namjua, hawezi kufanya hivi. Shetani shindwa katika jina la Yesu aliye hai. Lakini tukianza kuangalia fulani kama fulani ndiye amenifanyia, haisema ufike kokote. Huwezi kumpiga adui aliyeko magharibi kwa kupiga risasi mashariki. Risasi zitaisha na utaongeza nyingine. Adui yuko huku. So you have been fighting a wrong enemy. Ndio maana vita haishi. Haijalishi ni nani. Haijalishi hata ni mwanao. Haijalishi ni best friend. You are fighting a wrong enemy. Kwa sababu muasisi wa hayo mambo sio yeye. Yalikuwepo kabla hajazaliwa huyo. Yalianza kabla hajawepo. Sio chanzo cha hayo. You are fighting a person, utadhani huyo ndiye ameasisi ya mambo. Umsalimie kwa sababu kakudhulumu. Umpende kwa sababu kakudhulumu. Dhuluma ilianza kabla hajazaliwa. Kwa hiyo sio mwanzo wa dhuluma huyu. Ngoja nitengeneze jambo lingine hapo hapo kwa wanadamu. Mnapopambana na wanadamu, baada ya kupambana na yule aliyowafanya wawe vile. Maana vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali tunapigana katika roho. Silaha zetu zina nguvu katika roho hata kuangusha ngome, huku tukiteka fikra na kila mawazo ya Antikristo. Na utakapoanza kupambana physically au pambani rohoni, kitakachokupata ni kifuatacho. Endapo shida yako inatokana na mama mkwe, au endapo shida yako inatokana na wifi, kwa kudhani wewe ni wifi, siku wifi akifa, ujue roho haitakaa kwa wifi kaburini, inahamia kwa mtu mwingine. So utaishi kubadilisha maadui. Kuna watu ambao wana akili finyu kwa kudhani fulani akifa nimesolve tatizo. Who told you? That is a spirit. Roho haifi ile. Roho inaishi. Mtu akifa roho inamtoka. Ilikuwa kwa wifi inahamia kwa bosi. Ndio maana ukosi maadui, ndio maana ukosi vita, kwa sababu unapambana na watu. Huwa nawaambia na watumishi, hata kama Mungu atakwambia huyu njiwa na kichawi, huyu njiwa ndio nini? Usimchome kabla ya kuifukuza roho. Unaona watu anachukua njiwa kichawi anachoma. No problem. Utachukua, ukishamunguza njiwa anahamia kwenye mjusi hiyo roho. So unashangaa juzi ulikuwa unasumbuliwa na njiwa, sasa hivi ni mjusi. Kwa sababu sio njiwa iliyo pepo, no. Ni yule pepo ameingia kwenye njiwa. Kama anaingia kwa binadamu, ashindwe kuingia kwa mjusi. So unatakiwa uhandle kitu spiritually. Kuna mahali naelekea hujanielewa. Unatakiwa uhandle spiritually.
Inatakiwa kiroho uanze kuhandle ile spirit, ile roho kibind, ukifunga isirejee, haiwezi kuingia ndani ya kiumbe chochote pale around. Sasa watu wengi katika mambo ya deliverance hawajui mambo. So wana enmity. Shangaa hata mchungaji unakuta anamchukia mchungaji mwingine. Na hata kufika kumhubiri madhabahuni. Na kuna watu wengi mna stress. Alafu si unamkomoa nani? Alafu nishawaambia hakuna kitu kibaya unamwekea mtu kinyongo alafu anaendelea na maisha. Sijawahi kuona ujinga. Unavyokonda mpaka tunaanza kujiuliza umepima, kumbe ni stress. Miaka 26, angalia sura. Umuulize stress ya nini? Ana mtu kichwani. Guess ni nani? Anaitwa John. Kwa nini alimwacha wakiwa mwaka wa pili chuo? John yuko wapi? Yuko Uingereza anakula bata. Yeah. Uone yani huyo mtu ambaye unambeba hata hana taarifa. Yaani hata hajui. Sasa unamkomoa nani? Mwambie mwenzako unamkomoa nani? Kwa kujizoesha hivyo. Usimbebe mtu. Kama una nafasi ya kuomba, tafuta kilichosababisha hiyo event. Ewe kama Yesu. Yesu yuko na Petro. Watu wengi hawaelewi. Petro alimwambia Yesu ya kwamba Yesu we. Yesu akauliza mimi ni nani? Watu wakasema wewe ni Elia ajaye. Amini wewe ni Musa, wengine ni Musa, wengine ni Elia, wengine ni nabii mkubwa ambaye alitabiriwa. Yesu akamwambia na wewe Petro? Petro akasema wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia Petro, damu na nyama havijakufunulia haya, bali Baba yangu aliye mbinguni. So Petro aliyemfunulia ni nani? Ni Baba. Roho Mtakatifu, Roho wa Baba ndiye alimfunulia nani? Hazikupita dakika nyingi, Yesu akamwambia sasa kuanzia muda huu mimi nitaenda Yerusalemu na nitateswa, siku ya tatu nitafufuka. Petro yule yule aliyetumiwa na Baba akamwambia Yesu, akamwambia haitakuwa hivyo, mimi nitakuokoa. Kwa lugha nyingine hautaokoa wanadamu. Yesu akaangalia akasema huyu alitumiwa na Baba, hii roho inatoka wapi? Huyu sio Petro. Toka nyuma yangu shetani. Inua mkono sema kwa jina la Yesu. Wewe uliye hapa unaniangalia, kwa jina la Yesu. Wewe unayemtumia rafiki yangu kunifanyia mambo mabaya, ananitukana, ananigeuka, ananisengenya, ananisemea uongo, sitaji jina lake tena. Nimegundua shetani yuko ndani yake. Wewe shetani hauyawazi mema, toka ndani yake, toka ndani ya mzazi, toka ndani ya mtoto, toka ndani ya mume, toka ndani ya mke, toka! Toka! Come out! Tunafanyaga hivyo? Hapana. Tumeweka bifu. Hata hapo umekaa, yani tunaabudu hapo, unamwaza tu. Kuna mtu anamwaza. Ina hasira naye. Listen, naomba usiwe unafanya kazi zisizo na mshahara. Arnold Schwarzenegger akikasirika analipwa. Sio mnafanya vitu ambavyo hamlipwi. Wenzio wanalipwa. Jackie Chan hata akifanya hivi, hata angepata kidonda, mwisho wa siku analipwa. Wewe hasira zako umezibeba miaka 4 kwa ajili ya huyo Fatuma. Nani anakulipa? Na anakulipa kama hujangaishi. Ona ulivyochuruzika mirija hii. Hamkondeshwi na chochote, ni stress. Mnajaza stress hapa. Unakonda zamani tulikuwa tukikuona unatembea, sasa hivi hatuelewi. Unaenda mbele, unarudi nyuma, hatujui unaenda wapi. Konda konda ovyo, hatuelewi. Unajua huu muondoko sio kwako. Zamani ulikuwa unatembea available. Sasa hivi ni I don't have. Don't stress kwa sababu ya mtu. Unakuta mtu ameachana na mume wake miaka 5 bado anamwaza. Wa nini? Ni wa mwingine yule. Hata kuwaza mume wa mtu. Miaka 5 na bado unamfikiria wa nini? Yaani kuna kitu, yaani kuna kitu, yaani kuna kitu. Nataka msimfikirie mtu. Jua ubaya unaotokea ofisini. Bosi wako sio shetani yule. Sema nakemea ubaya wowote unaoingia watu wangu. Piga kelele, sema kama. So shetani anapopanga mipango kuzimu, namba 1 anatafuta watu gani? Watu.
Ndio maana hata ukiona mimi nafanya miujiza hapa lazima ujue kwamba Mungu anapotaka kutenda muujiza anatafuta nini? Kwa aliyetenda ni mimi, ni Mungu. Mungu. The same unapoona mabaya, kwa nini unasema ni mtu? Kama unaona mazuri kwangu ya Mungu unasema ni Mungu, kwa nini ukiona mabaya useme ni mimi? So the same person, nani? Peter, ambaye alisema, oh, you are son of God. And Yesu akamwambia, flesh and blood not reveal this to you, but my Father who is at heaven. Dakika mbili zinazokuja Yesu akamwambia, naenda Yerusalemu. Akamwambia, wewe ukateswe ili weje. Sasa Petro alifikia na roho nzuri, kumbe ni shetani anazungumza kumkatisha tamaa Yesu asiwakomboe wanadamu. Yesu akaangalia, hapana, huyu sio Petro. Akamuondoa Petro kabisa, akamweka pembeni pale. Akasema, wewe shetani, mngeanza kuhandle mambo hivi. Lakini ghafla hapo kuna watu mpaka leo hapa mlipo, kuna watu hapa alipo. Rafiki yake yule, rafiki yake sasa hivi ni pepo. Anasahau wema wote uliokuwa wote, ni pepo. Hebu tusome hapo. 1 2 3 basi. Wakasema wengine unena huyo Yohana Mbatizaji, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona. Neno Simoni Bar-yona maana yake Simoni son of Jonah au of Jonah, yani kwa Kiswahili Simoni mwana wa Yona. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Na waendelee kuangalia mbele hapo, utakuta mistari mingine Yesu anasema naenda kuteswa Yerusalemu. Petro akamwambia, ukafanya nini? Yule yule aliyefanyaje? Aliyefunuliwa. So shetani akipanga mipango yake ya kuwavuruga, anapitia nani? Anaanza kuja kwenye kwaya, anaanza kuja kwenye familia, anatumia yoyote yule. Ukitaka kuhandle hilo jambo unafanyaje? Anza kumtandika nani? Afu nyie wawili muendelee kuenjoy maisha. Yesu aliweka ugomvi na Petro? No. Alimwaddress shetani, shetani akatoka, ukaendelea na maisha. Akawa friend. Angekuwa wewe, Petro ni mwasi, kanigeuka. Imagine Petro ananikataza kwenda kuokoa wanadamu. Una update status kama pangekuwa na mitandao ya jamii. Halipangalo halifanikiwi. Au unaweka pale Petro na jambo lake. Na angalia, tangu wakati huo Yesu alianza kuonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua. Petro akamchukua nani? Yesu. Akaanza kumkemea. Petro akamchukua Yesu. Neno kumchukua maana alimtoa katikati ya wengine, alafu akamwambia hakuna mtu kunifuata. Petro akaanza kumwambia Yesu, akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Unajua maana yake nini? Kwa lugha nyingine, hautakufa kwa ajili ya wanadamu. It sound good kama vile anamuonea huruma Yesu asiende kufanya. Ndio wale niliosemaga nilifundisha somo langu wafariji watabishao. Akageuka akamwambia Petro, nani aliyegeuka? Yesu. Nenda nyuma yangu shetani, u kikwazo kwangu, maana uyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Gesa ingekuwa ni mimi nimemwambia mshirika. Je, Yesu alimtukana Petro? Aligundua kinachoongea ni nani?
Shetani ndani ya Petro.
Nataka tuombe maombi tena. Weka mkono kwenye kifua chako, sema hili ninalolifanya. Ah, sio mimi. Ah, sio mimi. Ah, sio mimi. Shetani ndani yangu. Come out! In the name of Jesus. Sema amen. Huyu ambaye anakaa wiki hajasoma Biblia ni wewe kweli? Sasa kuanzia kwako hadi kwa wengine, huo unamwataki nani? Cha pili, shetani anatumia hali ya hewa. Shetani yeye anawachukia wanadamu. Ukisoma Yohana 10:10 kwamba mwizi haji, hapo ametumia neno mwivi. Mwivi haji, ila ukiona amekuja, anakuja kuchinja, anakuja kuharibu, kuchinja na kuua. Kwa hiyo shetani anapokuja aibe, achinje na kuharibu, anatumia zana zake hizo anazozifundisha. Lakini hii kujulisha kwamba hana lengo jema na mwanadamu. Hata kama atatoa point na sound good, lakini ndani yake intention yake ni mbaya. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Tuishie tu hapo. So shetani wao kienda amekuja kuja kuharibu. Kuna kitu kimejificha, watakaonielewa ni watu wa rohoni tu. Shetani anatumia sana hali ya hewa. Kwa mfano, pakiwa na joto, automatic watoto watapata vipele. But ngoja nikuhakikishie, sio vile kipele ni joto wakati huo. Pakiwa na hali ya hewa Kwa mfano kama iliyotokea Kenya hapa, mvua ikanyesha pakawa na kipindupindu. Sio kila mtu atakayeonyesha zile dalili pale ni kipindupindu. Shetani atake advantage ya hali ya hewa iliyojitokeza. So shetani ni mjanja kwa sababu yeye anataka kuua. Yeye anataka kuharibu. Maandiko yanasema anapokuja anataka kuua. Kwa hiyo yeye yuko standby ya uwe, yuko standby ya haribu, yuko standby ya chinje. Akipata kigezo chochote anakitumia. Na ndio maana hii kufundishe. Mnaweza kwenda wote mna dalili moja ya ugonjwa mmoja kipindupindu, wote mkapewa matibabu, mmoja kafa. So ukajiuliza, mbona wote wana dalili sawa? Mbona wote wamepata kipindupindu? Mbona anakufa mmoja? Mbona mwingine hajafa? Hii najua kwa watu wasiojua mambo ya ndani ya rohoni hawajui hiki kitu tunaongea. Which means shetani ameweka kitu chake. Kwa nini ukienda kitabu kile cha Mwanzo, shetani huwa na kawaida ya kutengeneza vitu vyake. Mungu alipotengeneza na matunda, matunda yale yalikuwa na ishara, aliwekea alama. Mungu aliwekea matunda alama, akasema matunda ukila ya ujuzi wa mema na mabaya hakika mtakufa. Hawa alipomwambia shetani, shetani akamwambia angalia tena umeangalia vibaya. Alipoangalia tu akuona ile kitu. Which means akatengeneza hali yake yeye. Leo pakiwa na baridi hapa, watoto watapata ugonjwa. Unahitaji ugonjwa watoto wa baridi, pneumonia. Pakiwa na huo ugonjwa, ndani ya hao watoto wanaougua 200, ninaweza kukuhakikishia 50 sio wenyewe. Sasa nataka niwasaidie ili kila kitu muwe mnahusisha Mungu. Sasa haya no, hii unajua hii haihitaji maombi. No, unajuaje ni yenyewe? Kwa sababu adui anaweza kutengeneza vitu. Ana create. Shetani ni muumbaji, ana uumbaji wake. Kama Mungu amemleta Yesu Kristo, alafu siku za mwisho shetani naye anamtengeneza mpinga Kristo, ashindwe kutengeneza hiki kitu. Anasema umemleta Kristo? Sawa, na mimi natengeneza wa kwangu, anaitwa mpinga Kristo. Maandiko yanasema enzi za Elia, Elia alishusha moto. Maandiko yanasema siku za mwisho mpinga Kristo akija atawaambia watu mnahitaji moto kama Elia, zaidi ya Elia, watasema yeye ataleta zaidi ya Elia. Yesu wakati yuko duniani alifufua wafu. Yule mpinga Kristo siku za mwisho atawaambia, Biblia inasema atakuwa na uwezo wa kuwaua watu na kuwapa uhai, na hata kuiambia sanamu inene. Sasa kama anaweza kucreate yote haya, ashindwe kucreate kichocho. So panapokuwa panatokea mambo yanayotokana na hali na madhara ya hali ya hewa, tuwe makini. Tuwe makini. Wakristo siku zote mnapaswa kuwa kila kitu mnaweka maombi kwanza, afu tiba baadaye. Piga kelele, maombi kwanza, tiba baadaye. Mnyanyue mwanao unamkimbiza kwa daktari, lakini ndani shantora baba baba. Bwana sijui kama ni kisukari cha kawaida hiki. Mama sijui kama hii ni pumu ya kawaida hii. Nyingine sio zenyewe. Ndio maana daktari akiangalia haoni chochote. Sio kwamba vipimo vyake haviko sawa. Hii sio ya kawaida. Usimpe mtoto wako dawa kabla hujaomba. Wasema sasa niombee dawa. Tuombei dawa. Tunaombea ile hali huenda sio ya dawa. Inayofuata, shetani anatumia matukio. Tukio lolote ambalo shetani anaweza kumsaidia, analitumia na hamwezi kushtukia. Kwa mfano, endapo sehemu daraja limekatika watu bila kujua, hapo ndo itakuwepo roho kubwa inakuambia pita hapo. Shetani anajua kabisa fika, ukifika pale unadumbukia kwenye mto. So anatumia matukio ambayo tayari yapo akumalize. Kwa sababu yeye anatafuta namna yote avune. So watu wote watasema amekufa, daraja lilikuwa. Kilichomsukuma kwenda pale ndo watu hawatakisema kwa sababu hakipatikani kwa daktari. Shetani anaweza kujua kuna shoti ya umeme sehemu na tayari imeanza kupiga taratibu, watu wote hawajui, ndio atakushawishi ukakae pale. So watu watatu, taarifa itatokaje? Palitokea shoti ya nini? Watu wakaungua na fulani akiwe. Kuna mtu atasema shetani. Jaribu mwambie mtu kabisa mtani shetani, mwambie shetani wapi ni shoti? Hujui shoti? Shoti ya umeme ile. Ni kila kitu shetani. Kuokoka sisi tuko makini na kila kitu. Sisi tunajiuliza kwa nini amepata msukumo kwenda pale. Panaweza kaa kuna mti hapo unataka kuanguka, lakini ndio nasema ngoja nikapate kivuli. Lakini haya yote nimezungumza, lengo langu ilikuwa ni hili. Adui anatumia pia sayansi. Sasa hii nataka niongee iwasaidie wale watu ambao wanafikiri kila ukiona kitu ambacho asili yake ni sayansi unasema sio shetani. Na alikwambia anatumia chochote. Nisikize sasa vizuri. Mimi sitaki kutoa hali ya corona nchini hapa, ila nina uwezo nikatoa hali ya corona rohoni. Kwa nini? Kwa sababu chochote kinachotokea nje nimekufundisha kinaanzia wapi? Kwa hata wanaotoa takwimu wanatoa za nje, lakini sisi tunazo za ndani. Now, angalia nikwambie kitu cha msingi, unisikize kwa makini. Sikize tu kwa makini utaelewa. Shetani Anapotaka kuleta kitu kwa watu na hasa akatumia sayansi, watu hawashtukii. Lakini kama ungeniuliza mimi hapa, nikwambie ukweli, mimi nakwambia hii wametengeneza na wamefeli. Mimi naongelea rohoni. Mmeweka bando la rohoni? Na sikiliza. Hii imetengenezwa hii kitu. Virusi vingi tulivyo navyo wanavitengeneza. Kirusi cha kompyuta yako wamekutengenezea hawa. Na ngoja niwaambie kitu kilichojificha. Hakuna anayetafuta chanjo ni waongo, wana chanjo. Ila hawezi kuambia. Ila watahitaji chanjo Tanzania wakati nyie mna maombi. Wanatafuta namna wa discourage. Mnadanganywa kwa sababu hamuelewi, mnaenda tu kwa vyombo vya habari, you don't even pray, you don't know. Chanjo ipo. Hakuna aliye, watu wanafikiri eti watu walitengeneza, watu wanafikiri kwamba virus ilitokea afu wakatafuta antivirus ya vifaa vya umeme. No. Yule antivirus anayeshambulia kompyuta yako alitengenezwa virus na antivirus akapatikana kwanza. Kwa sababu yule mtu sio mjinga atengeneze virus ambayo itakula na kompyuta yake. Wanafanya mkakati wa miaka hata 20, 30, 50. I will tell you. Sitaki kuwa mjinga mjinga, Mkristo mjinga mjinga. Ili ukisikia leo tunamshukuru Mungu, ujue tunashukuru nini. Hawa watu wametengeneza corona yao, alafu nyie mnaambiwa ni COVID-19, wakati mimi katika dira yangu inaniambia ni miaka 3 iliyopita walikuwa wameshaanza kuitest. Ila kosa waliolifanya na wanalijutia, walitest kwa miili ya wazungu kabla ya kwetu. Hawakujua mkaratusi hawa, hawakujua tangawizi hawa, hawakujua kashwagala. Huwezi kutest mwili wa Mchina na kwetu. Mchina ni ngangari kwenye movie, ila live sisi ni ngangari zaidi yao. Miili migumu, miili imepigwa shida hii. Na ndio maana wanaokufa na wanaokula chips, wanaokufa na wanaokula chocolate, lakini mtu anayekula mbirizi sura imekataa wewe. Juzi WHO imetoa taarifa akasema katika tathmini yetu corona watu hawafi Africa. Sio kwamba hawafi kwamba yani ni kama maskini, jamani hawafi. Corona walioitengeneza walichokikosea ni corona mayai. Sasa hivi wana mpango. Naomba mnapomshukuru Mungu muendelee kuomba. Wanataka kutengeneza kitu kingine, waanzie majaribio huku. Na wafungua macho hamjui. Maana wamechemka. Hii wamepiga Italy yao, wakija hapa jamani, maisha yanaendelea. Huku maombi, huku limao, huku tangawizi, huku kashwagala, huku mudirizi. Hey, hey, hey. Walifanyia majaribio kwa miili ile wakafikiri itaweza kote. Walikosea. This time wanajiandaa. Na wafunulie vitu ambavyo hamtaviona BBC, hautaviona CNN, they will never tell you. Wana vikao vya kutengeneza ya pili, hii imefeli. Na itajaribiwa huku. So kama mnaomba msiweze kusherehekea, hey, no, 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 no. So ile kitu walitengeneza, wakaenda ile kitu imetengenezwa maabara wapi? Hiyo sitasema leo. Sio mkaniambia mmekosa wafadhili nchini kwa sababu nilisema nchi ya watu. Nimeitaja? Hawa jamaa hii kitu ni man made. Chanjo yao ipo. Kwani unaambia mbona watoi chanjo? Listen, wao jamani wana akili. Wakitoa hiyo chanjo alafu nyie mnalimaa utaitaka? Walitaka mfe, mfe, mfe. Pawe na hofu. Mtu hofu, mwanangu anakufa kesho, baba anakufa kesho, yule anakufa kesho. Walitaka hofu. Wangesema chanjo kila mtu angechukua hapa. Na hata ningekukataza ungenipiga panga. Lakini sasa hivi kuna mbongo mwambie anaelewa. Anaelewa. Nina uhakika watu wetu walikufa kwa information na hofu. Sijasema nyie, ila niseme hivi, watu wengi mitaani, kwani nimesema nyie? Walipigwa corona na imeondoka. Nimesema nyie kwani? Watu wameshambulia corona. Miti sasa hivi imepungua. Corona imejuta.
Na nimefanya research yangu ndogo, hii corona walioitengeneza ni corona mayai. Na ndio maana umeona corona watu wengi hata waliokufa ni mayai mayai. Lakini sasa hivi watu wengi walikimbilia vijijini kwao. Sasa hivi wamerudi, sura ninazokutana nazo mjini si za kawaida, ngumu. Yaani watu wa Dar es Salaam sasa hivi siwaelewi. Sura zimebadilika. Hata wadada watembei kiswaga. Sura ngumu. Hello mambo? Poa. Corona ingie hapo. Nimekuja kuambia, yani mimi niwaambie, nawapa taarifa ya rohoni. Kwa sababu corona hii ni kisayansi, lakini wazo lake ni la kipepo. Kwa nini Tanzania tumeshinda? Si kwa sababu ya malimao, si kwa sababu ya nyungu zenu, ni kwa sababu mlipata ujanja mkaanza kuifuata kule rohoni kule. Kwa kama ungeniuliza kwamba hali ya rohoni ya corona ikoje, imekatika rohoni, haipo. Mnaisikia? Natoa takwimu za corona rohoni, kila chanzo chake cha kuzimu, especially anga la Tanzania, hakipo. Maombi yamefanya kazi, hakuna chanzo, hakuna chanzo. Chanzo kimeuawa na maombi. Mlifanya vema, tulifanya vema kusikiliza sauti ya rais wa nchi. Rais Magufuli aliposema tupige, tuanzie rohoni, halafu mje baadaye mweke tangawizi. Mlifanya vema. Corona imeparalyze Tanzania. Somebody shout hallelujah. Nakuambia kama kiongozi wa kiroho, haipo rohoni. Wanaambia mtumishi, mbona unasikia kuna watu bado wanaugua? Nitakwambia kuna wanaugua. Unapokuwa na bomba la maji, unapokuwa na bomba la maji machafu, likaleta maji machafu barabarani. Lile bomba la maji leta maji machafu barabarani, linapozibwa, yale madimbwi barabarani yakauki mara moja. Yataendelea kuwepo na mtu akipita atachafuka. Na anaweza kuugua hata wadudu akipita. Lakini ujue chanzo kikuu kipo. Kwa hiyo kwa vyovyote vile yatakauka jua likija. Kwa jina la Yesu Kristo tunamshukuru Mungu wa miungu. Ametenda, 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 ametenda. Ipi korona ya kutisha? Ile iliyoanzia kikao cha kuzimu au iliyotokea kwenye maabara? Ipi tuiogope? Ipi tuifanyie kazi? Ilianzia kwenye vikao vya kuzimu au walioipitishia kwenye sayansi? Wengine wameitreat kisayansi, wamekimbia ndani, wameitreat kisayansi na mambo mengine mengine. Sisi tukasema sawa, yote tutafanya. Barakoa tutavaa, tutaweka social distance, tutafanya mambo yote, lakini tuanzie huku ilipoanzia kuzimu. Tukapiga kwa jina la Yesu. Kila mtu kwa imani yake akapiga. Hata asiye na dini aliomba. Watanzania waliamka kuomba katika anga la Tanzania. Ile ya ulimwengu wa roho kwisha. Kwisha.
Bye bye. So long, bye bye. Goodbye to my pain and my sorrow. So long, bye bye. So long, so long.
Wapi mkono?
Hey, so long. Goodbye to Corona. Hey, so long. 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 I can hear you say, wanna hear you say, hey, so long. Hey, so long. Hey, so long. Hey, so long. Hey, so long.
Somebody scream. Amen. Ket. So this time watachukua miti. Nakupa unabii what they will do. Watakuja Africa, so watachukua kila miti Africa ambayo inapatana immune zetu. Watachukua kila mti alafu waende kutafuta kitu ambacho kina fight hiyo miti.
Wakikipata wanatuletea sasa. I'm telling you people. Kwa sababu wamegundua maombi watu hawajui. Kazi ya maombi ilikuwa ni kwenda kublock kile chanzo cha kiroho. Alafu hivi vingine tulikuwa tunatumia ni vya healing. So ndio maana nasizaga kwamba mambo yote ya kisayansi yanatakiwa, kwa sababu sayansi inakusaidia huku nje, maombi yanaenda kutibu kule ndani. So sisi tulikuwa ni pote. So wao mambo swala ya maombi wenyewe hawajui. Ndio hapo downfall yao itakapokuja hata mara ya pili. Wenyewe siri yetu ya maombi hawajui, wenyewe hiyo hawajui. Wanachokijua kuna miti fulani, ule wa Madagascar, ule wa wapi. Kwa hiyo watakusanya, alafu wataipeleka kwa muda mrefu kuifanyia kazi, kwamba je, kirusi gani kina fight ile miti. Ndio wanachokitaka. So wakishalilizi wanawaacha mtumie miti yenu. Mnaona inagoma. Na ngoja niwaambie kitu sasa hivi hapa kanisani. Ninajua nikiongea hivi wengine hamtachukulia poa tu. Mti wowote, majani yoyote ambaye anakupa uchungu ni dawa ya corona. Nilijua utakubali. Yaani hii miti yetu hii hapa, ukila unaona unakuja sura. Corona ikai. Namba 2, chochote ambacho unakiweka kina harufu kali. Sio harufu ya vitu vya kutengeneza kama udi, no. Harufu ya original ya miti yetu. Chochote cha harufu kali, corona haikai. Haikai. Wewe mtu wote unaojua, nenda twanga, weka kikombe, you see. Haipatani na ugumu wa ule. Unaenda unatengeneza corona, unajaribishia kwenye mayai, juisi. Alafu unatuletea sisi. Unajua tunakotoka sisi? Vyakula vyetu tunavyokula tu vyenyewe, miogo, mwogo mchungu. Wamtuletea corona nyepesi, corona inataka raha. Anasema inataka AC. Corona ugonjwa gani huu unataka ukae nyumbani ulale? Sisi tujazoea ujinga huu. Sisi tumezoea tunaumwa tunalima. So nimekuja kuwapa tu taarifa leo. Wale mmeka siendi kanisani, hakuna corona Tanzania. Imo ni madimbu ya maji yaliyobaki wapi? Ambao ukipita ni lazima utapata nini? Lakini chanzo hicho kinaleta hakipo.